Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imefungua semina ya mafunzo ya sheria ya kulipa kodi kwa mkoa wa Mwanza iliyolenga kuelimisha na kuwakumbusha walipa kodi wajibu wao wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, afisa elimu na mawasiliano wa TRA mkoa wa Mwanza Bwana Morgan Isdori amesema mbali na kuwakumbusha wajibu wao, pia anawakumbusha wafanyabiashara wote kujisajili na mfumo wa kulipa kodi wa EFD, kwani ni mfumo wa kisasa na salama kwa kulipa kodi. Hamisi Mgele ni mhasibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Kwa upande wake amesema wao kama wafanyabiashara wanapokea mabadiliko ya sheria, lakini ikiwa sheria hizo zina tija watazifuata na zile zisizo na tija wataiomba serikali kuboresha ili kulinda biashara zao kwa maslahi mapana ya taifa. Nao washiriki wa semina hiyo Joseph Kaungwa na Beatrice Musa wamesema semina hiyo ni nzuri na inalenga kuendeleza taifa kupitia makusanyo ya ndani.
Semina yetu ya leo tumekuwa na kikao pamoja na wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza kwa lengo la kuwakumbusha kuhusu wajibu wao wa msingi wa kisheria wa kulipa kodi, lakini pia kuwafahamisha kuhusu mabadiliko mbalimbali ambayo yametokana na sheria ya fedha ambayo imepitishwa na Bunge. Kiutaratibu, kila mwaka panapokuwa na mabadiliko ya sheria za kodi na sheria zingine, huwa tunakaa na wafanyabiashara wetu na kuwaelimisha zile sheria ambazo zimefanyiwa marekebisho ili waweze kuziishi pasipo kusuguana na taasisi nyingine yote ya serikali. Kikubwa ni kuwaelimisha kuhusu mabadiliko ya sheria za kodi, lakini kuwakumbusha wajibu wao wa msingi wa kukadiriwa na kulipa kodi kwa wakati. Ndio jambo kubwa ambalo tunalifanya kwa sasa. Lakini pia kusisitiza kuhusu matumizi sahihi ya EFD na kuwahamasisha wale ambao wanafanya biashara za mifumo ya kielektroniki kuhakikisha kwamba wanajisajili, ukizingatia pia mabadiliko ya sheria ya fedha yametoa mwongozo kwa wale ambao wanafanya biashara za mitandaoni kujisajili, na tarehe ya mwisho ya kujisajili ni tarehe 30 mwezi Agosti. Na mafunzo hayo tumeyapanga mfululizo kwa siku tatu, leo tarehe 19, tarehe 20 na 21. Mafunzo haya ni endelevu, tutaendelea mpaka tutakapokuwa tumemaliza, lakini pia tuna mpango wa kuendelea kwenye maeneo ya wilaya zingine za mkoa wa Mwanza ambapo tutawafikia walipa kodi ambao wapo kwenye maeneo hayo. Wito ni kuendelea kulipa kodi kwa hiari, lakini kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo wanakutana nazo basi wanaziwasilisha ofisini kwa wakati.
Kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza, kwanza nipende kutoa shukrani kwa mafunzo tuliyopata leo, nafikiri yataendelea. Sisi wafanyabiashara, hakuna mfanyabiashara anayokataa kulipa kodi. Sisi tunapenda kulipa kodi, lakini kodi ambayo ni rafiki, ambayo kila mfanyabiashara ataweza kuilipa ili tuweze kusogeza taifa letu mbele.
Nashukuru kwa sababu elimu iliyotolewa kwa kweli imebainisha mabadiliko mengi ya manufaa ambayo yatanufaisha wafanyabiashara. Kuna mabadiliko yaliyotoka kupata nafuu za kodi, lakini pia kuna mabadiliko yaliyotoka mengine ya kuongeza viwango vya kodi, lakini ikiwa na lengo moja la kuongeza pato la serikali kwa maana pato linalotokana na kodi. Lakini mazingira mengi ambayo maeneo mengi ambayo yamefanuliwa mahali hapa yameleta unafuu wa kodi kwa wafanyabiashara. Lakini vile vile imeongeza wigo wa walipa kodi wa serikali ambao mwanzo walikuwa hawalipi, sasa wameingiza kwenye ulipaji wa kodi. Kama trend hii itaongezeka ya kuongeza walipa kodi, basi ulipaji pia wa ulipaji wa kodi viwango vitaendelea kupungua kadri miaka inavyokwenda.
Mafunzo yalikuwa ni mazuri sana kwa sababu tumejifunza mambo mengi juu ya ulipaji wa kodi na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya kodi. Kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, lakini tunafahamu. Kuna vitu ambavyo vimepunguzwa, vimetolewa kodi au vimetolewa kodi, zimetolewa, na kuna vingine ambavyo vimeonyesha ambavyo tulikuwa hatujui kama vinalipiwa, vimeweza kulipiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, mafunzo haya yatatusaidia kuweza kufanya chochote kile ambacho tunaona tuna haki ya kufanya, na ni lazima tulipe kodi kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.